Kesho kesho kutwa mume wako akiwa na siri au ana jambo atakwambia, unadhani tayari umeshaondoa uaminifu na atakuwa kuamini, anajua hiki kitu kama ni siri, nikimwambia mke wangu kesho kimeshatoka. Aidha kitaanza kwa ndugu, atawapelekea ndugu zake, kitoka ndugu zake na wenyewe watakitapakanya nje. Watu wanashindwa kuendelea, wanashindwa kufanya mambo ya maendeleo wakati mwingine kutokana na siri za mapema kuanza kutoka. Mpango wako mapema unautoa, unaweza kwenda kumweleza mtu mwingine nje. Na ndio maana watu wanakwambia kwenye maisha ukiwa na mpango wako fulani, hakikisha kwamba mpaka umefikia asilimia karibu 98, 99 uwezo kukamilisha, ndio unaweza ukatoa mpango wako. Lakini kama ndio kwenye hatua ya awali unataka kufanya jambo, unamweleza mtu anaenda kusema nje. Wanawake wamekuwa na tabia hiyo ya kuto kuwa na vifua, kuto kuhifadhi mambo, kuto kuwa na koromeo la kuweza kuhifadhi mambo. Jambo unaelezwa sasa hivi hapa, wewe mama yako anakuambia kuna hiki tunataka kufanya hiki, usimwambie mtu, lakini wewe ndio hapo hapo wakati anakueleza unawaza dakika hii atamaliza saa ngapi nitoke, au yeye atoke niende nikamwambie shoga yangu fulani, au nitoke niende nikamwambie mtu fulani. Uaminifu umekuwa hakuna. Hilo moja kwenye swala. Lakini swala lingine imekaa hata ndani tu, akiweka pesa umezipitia, umechukua, umefanya jambo fulani, akirudi bwana, mbona sinisha kwambia tunataka tufanyie jambo fulani. Ah, mimi sasa ndio nimechukua, na wakati hela nyumbani zilikuwepo na uliachiwa hela ya jambo ambalo unataka kulifanya. Sasa mimi ningefanyaje? Si mama alikuwa na shida au nani alikuwa na shida, nikatoa nikapeleka. Kesho kesho kutwa hata pesa zile haziweki pale. Wanaume siku hizi pesa ndio hivyo. Wanawake mnatusachi. Pochi zime
Siku hizi hamweki pesa kwenye pochi, kwenye wallet siku hizi hamweki pesa.
tuna namna tunavyoweka. Kuna namna tunaweka.
Mtu anakuambia unaona sina hela kabisa, kumbe ameficha. Yaani mmekuwa choyo choyo. Acheni uchoyo bwana Abdalla, wanaume mmezidi sasa hivi uchoyo.
Tunaficha kwa sababu mnatupiga. Yaani mtu una hela zako hata kama gari unaacha hata kwenye gari.
Umeona mbinu zao jamani.
Unaacha kwenye gari. Ndio, zingine kwenye nani unaweka kwa sababu mnakuiba. Yaani ukiacha mwanamke anakupiga, uaminifu mtu anaacha hata kukuamini sasa. Hiyo kwenye maisha tu ya kawaida.
Kwani mimi mkeo nikikupiga ama mpenzi wako nikikupiga kuna tatizo gani? Mimi si wa kwako.
Kwa nini unipige niambie
Sasa nimechukua hela yangu, hela yako wewe ni ya kwangu pia.
ndugu yangu?
Jamani wanaume tuelewane, hela ya mwanaume ni ya mwanamke pia, cha kwako wewe ni cha kwangu mimi. Kwa hiyo hakuna tatizo. Sasa haiwezekani kwamba eti mimi mwanamke nikachukua hela yako wewe mpenzi wangu ama mume wangu ukaona kama nimeiba ama usiniamini kwa ajili hiyo.
Nimekwambia. Sawa, nilikwambia.
Unatakiwa uamini tu kwamba mwenzangu amechukua, hakuna tatizo. Lakini haiwezekani eti kusema kwamba eti mwanamke akichukua hela ya mwanaume kwamba ni wizi ama huwezi kumwamini kwa ajili hiyo. Imefika hatua leo mnaficha pesa kwa ajili hiyo. Mmekuwa wachoyo tu, semeni hivyo. Lakini haiwezekani kwamba mimi nikichukua eti ndio uaminifu hakuna. Hakuna.
Ngoja nikwambie.
Mimi ni wa kwako wewe, cha kwako cha kwangu mimi. Mume wangu, hela yako iliyokuwa hata benki wewe ni ya kwangu mimi.
Sawa.
Iliyokuwa kwenye wallet ni ya kwangu mimi.
Sinatoka kwa utaratibu.
Nachukua cha kwangu. Utaratibu gani unanipangia mimi kuchukua fedha yako?
Nimekupa. Aha, sasa ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie jambo. Ndio hapo tunapokuja kusema matatizo haya. Wanawake mmekuwa na jambo moja kwamba jambo lolote, hata mimi kama siwezi kuchukua kitu chako bila, hata kama tunasema tunashare sio nini, lakini ni vyema wewe bana, kuna pesa nimechukua, niambie. Lakini wewe unachukua kitu una mute. Unanyama, naanza kutafuta, natafuta, nakuja, baadaye unasema na bana, mpaka kubana bana sana kueleza hapa, na kusema nilichukua ndio nilifanyia jambo fulani. Kwa nini hujaniambia? Na je, uliuliza pengine nimehifadhi hizo pesa, ulikuwa unajua nataka kufanyia shughuli gani? Haya, labda pesa za watu.
Kuna kitu ambacho wewe unafanya afu mimi sijui.
Semvua Msangi huko, Semvua Msangi kanipa, ngoja kwanza. Sio ngoja kwanza.
Nakwambiaje? Kuna jambo ambalo wewe unafanya mimi sijui.
Sibiri.
Eti nataka kufanyia jambo fulani.
Sikiliza.
Kila kitu kina utaratibu.
Nisikilize.
Na ndio maana tunasema unapotaka kufanya jambo lazima umshirikishe mwenzio ajue.
Sikiliza. Ngoja nikwambie.
Na haiwezekani kwamba eti hela za kufanyia jambo fulani la mipango yako ukaweka kwenye wallet.
Haya, nimekuja
Hapana, msitudanganye bwana. Jamani wanawake wenzangu, chukua hela ya mumeo kwenye pochi, ni ya kwako pia.
tutawapeleka polisi.
Chukua ya kwako. Uwezekani kwamba ukawa mwizi ukichukua hela ya mume wako. Ama eti usiniamini kwa sababu mimi nimechukua hela kwenye wallet yako.
Tutawapeleka polisi.
Hapana, hela ya kwako ni ya kwangu mimi.
Wezi wakubwa. Ngoja nikwambie kuna kitu kimoja.
Habari ndio hiyo.
Semvua Msangi nimekutana naye bwana, ndugu yangu bwana, na mzigo wangu nenda kanihifadhie. Nimekuja na kamilio pale nimekaweka nyumbani. Unakuja na naisha kwambia kabisa wewe unakaja unakapitia. Unaenda. Sasa unakuja mwenyewe anakuja na haya bwana, ule mzigo naanza kunaenda kuangalia haupo.
Yaani ukija nyumbani, sikiliza, ukija nyumbani umekuja na kiasi fulani cha fedha, ukakuta hakuna.
Si wizi huo. Na nisha kueleza.
Chumbani kwako uko na mkeo ama na mpenzi wako, ukakuta hakuna. Fikiria tu kwamba huyu mtu amechukua kwa ajili ya kitu fulani.
kwa ajili ya jambo la nyumbani. Hakuna mwanamke ambaye anaweza akachukua hela ya mume wake ama ya mpenzi wake alafu akaenda kuchezea. Mimi nikichukua ni kwa sababu naona kuna vitu ambavyo vimekwama pale, natakiwa kutatua.
Wanawake.
Na cha kwako wewe ni cha kwangu mimi, kwa hiyo hakuna tatizo.
Ngoja niwaambie.
Haiwezekani kwamba eti mimi nisio mwaminifu kwa kuchukua tu hela ya mume wangu.
Ngoja nikwambie.
Hapana, ama ya mpenzi wangu, hapana. Cha kwako cha kwangu, shehe.
Wanawake siku hizi mmekuwa pickpocket. Yani watu mnanyofoa.
Ila mmekuwa choyo.
Mtu asijipindue tu njui umeshachomoa.
Mmekuwa choyo jamani.
Mtu asijipindue njui umechomoa. Sasa nakwambia wanaume, pochi siku hizi, ile pochi siku hizi tunajua mtu akoisha maana sina hela na kuisha kabisa.
Wanaume siku hizi mmetushinda tabia.
Kweli unaona empty, hamna kitu.
Kaacha hela kwenye gari, uzuri wametuambia ukweli. Mnaacha hela kwenye gari.
Ama mle kuna zipu nyingine mle unazichomeka kwenye
Ehe, mnaweka huko mnaficha. Alafu unakuja unalifungulia eti wale tumeona sina hela.
sina. Kwenye jinsi hapa kuna kamfuko, kuna
Kumbe umeficha. Sasa mimi na wewe nani mwaminifu? Hapo nani mwaminifu? Wewe ndio sio mwaminifu kwamba huniamini hata mimi, unaamua kuficha hela.
kwenye jinsi unaona kamfuko.
Mmekuwa choyo, angalia.
Kwenye jinsi kuna kamfuko, kuna kamfuko kengine hapa.
Jamani,
Kwenye jinsi tunaweka.
hapana.
Ukija na kutolea kabisa hamna, sina.
Jamani. Sina.
Ndaacha hela ambayo najua pale.
Umeficha.
Utapita ndaacha 20,000 pale, elfu ngapi? Ndio hivyo. Tumekuwa tuwaamini. Mmekuwa kama mnakuiba, mnakuwa kama wezi.
Sasa msikilizaji, hebu niambie, huyu anayo lakini anaficha, familia yake huku inateseka, na yule ambaye hana na hawezi kupata kwa namna yoyote, nani ambaye sio mwaminifu hapo?
Sasa mimi ngoja nikwambie. Sikiliza.
Nyinyi ndio sio waaminifu kwamba unaye lakini unajifanya hauna.
Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie.
Kama mtu anaweza akakuficha, anaye lakini anakwambia sina.
Ngoja nikwambie.
Uaminifu, nani hapo ana uaminifu kati ya mwanamke na mwanaume? Unaye lakini huna. Kuna wanaume ambao kila siku ya hana, kila siku iendaye kwa Mwenyezi Mungu hana.
Nataka ni hilo
Kumbe mnadanganya, mna hela lakini mnaficha.
ngoja nikwambie.
Wewe unaficha kwa ajili ya kufanya mambo yako, unaficha kwa ajili ya unajua kuna matumizi yako mengine.
Hilo ni eneo dogo sana ambalo nimekuja, lakini ngoja nikwambie, nataka nikwambie kitu kimoja. Katika maisha unaweza kukuta kwamba sio kwamba naweza kana nikaficha hapa afu nyumbani eti hamna kitu. Naweza kana nimeshajitosheleza kila kitu, chakula kipo nini na watu wanakula vizuri nini, lakini kuna yale mambo yenu yale extra. Unaweza kukuta tayari umeshakopa sijui kwenye kikoba, sijui umeweka sijui nini, au una rejesho sijui wapi, sijui umekopa mkoba sijui kwa nani, na tayari mkoba labda uliniomba hela nikakupa. Umechukua wapi? Sasa unaanza kutafuta hela kwa nguvu. Na hata mume wangu nipe hivi, na inawezekana hapo wewe umeshapewa hela. Kuna wanawake yani wafujaji, wazungu wanasema extravagant, wanatumia hela hovyo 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 hovyo.
Abdalla, tulishawahi kuzungumza hapa katika mazungumzo ya familia. Msikilizaji, wewe ni shahidi. Tuliwahi kuzungumza kwamba kwa nini watu nyumbani wanakuwa na matumizi madogo kuliko akitoka nje.
Hii inasababisha tunaficha hela.
Katika watu ambao ni wafujaji wa fedha, wabadhirifu wa fedha za familia, wanaume mnaongoza. Mwanaume anaweza akatoka hapa na shilingi milioni 1 hivi sasa, akienda narudi hana hata shilingi 10. Kesho asubuhi ukimwambia hela ya meza sina, ngoja niende nitatuma, ama ngoja niende nikafanye mchakato nitume. Lakini kumbe ile milioni 1 ambayo alikuwa naye ameichezea, imeisha bila matumizi. Wanawake ni watu wa bajeti ya Abdalla Mwaipaya.
Na nasema hivi, bajeti gani?
Mwanamke unaweza ukampa shilingi 10,000, ukaja amepika mchana chakula kizuri, asubuhi watoto wamekunywa chai, jioni chakula kimepikwa pale nyumbani vizuri kwa shilingi 10,000. Lakini wewe shilingi 10,000 ukiona kwenye pochi, siku hiyo unasema sina hela.
Wewe ukija
Mwanamke akiwa na shilingi 10,000 siku hiyo ana hela. Akienda kununua nyama nusu kilo pale ni shilingi 3,000, inapikwa usiku na mchana.
unajua kwa nini?
Maisha yanakwenda vizuri, 10,000 usiku na mchana mpaka asubuhi wengine.
Unajua hiyo kuna familia.
Lakini wewe una uwezo wa kutumia zaidi ya hiyo ukiwa nje.
Sikiliza. Ngoja nikwambie wewe. Wewe utatoka hapa.
Abdalla, acha mambo yako bwana.
Ngoja nikwambie, wewe utatoka hapa Faria leo.
Ngoja nikwambie, vitu vingine muogope Mungu.
Ngoja namalizia. Nasema hivi.
Unapoongea juu kwamba mimi ni binadamu, sio uongee hapa kufurahisha kijiwe.
Nisikilize.
Ukweli unaujua.
Na nakwambia hivi.
Kwa nini wanawake leo hawaamini wanaume? Uongo kama huo. Una hela sina hela.
Ndio.
Umeeleza ukweli hapa mbinu ambazo mnazozifanya mnaficha hela.
Kwa sababu hatuamini.
Abdalla, sasa nani ambaye hapo sio mwaminifu?
Wewe ambaye sikuamini.
Unayo unasema una, unaficha.
Ndio. Naficha kwa sababu sikuamini. Kwa sababu ni ndio nakwambia. Na kitu kingine unasema hapa 10,000 unaachiwa.
Mikono juu, mwendo wa mateka, mikono juu.
Nini? No.
Nimenyoosha mikono juu, wanaume mmetushinda tabia, mikono juu. Kwa kweli wanaume si waaminifu jamani.
Unaachiwa hela. Ngoja nikwambie.
Acha ninyooshe mikono juu, tumewashindwa.
Sikiliza. Bado kuna mambo mengi. Unaachiwa hela. Hiyo hela hiyo unaibana unapeleka kwenye koba. Ukienda muuza nyama bwana wako. Ukienda sokoni muuza mchele bwana wako.
Abdalla.
Ukienda si muuza nini wa kwako.
Sasa unataka ujiulize kwamba kumbe unashindwa kuhudumia familia yako, wengine wanakusaidia.
Ngoja subiri. Familia ipo.
Unakuta nyama imepikwa hujaacha hata shilingi 10.
Tamaa.
Unatakiwa ujiulize imetoka wapi?
Nasema.